Inaarifiwa kuwa ng'ombe hao walikuwa miongoni mwa jumla ya mifugo 172 waliokuwa wamenunuliwa kutoka kaunti jirani ya Mandera na walikuwa wanasafirishwa kuuzwa kwenye masoko mbalimbali kaunti za Wajir na Garissa. Kulingana na wenyeji wa Dasheeg, ng'ombe hao walifariki muda mfupi baada ya kunywesha maji ya kisima kimoja kilichoko eneo la Dasheeg, kaunti ndogo ya Tarbaj.
We have been getting some reports that cattle and goats used to die, but at a very low rate, 1, 2, something like that. We used to notice something like that. But it's unfortunate that we have seen a particular person losing 28 head of cattle at one go.
Inadaiwa mifugo hao walikuwa wanakata kiu ya siku 3, kwani tangu kuanza kwa safari yao kutoka Mandera walikuwa hawajapata maji.
Tumbo ndio inaharibika, mtu anakunywa analia. Kama unauliza unasema tumbo ndio nauma. Marka maji ya Dasheeg ndio habari mzuri.
Kufariki kwa mifugo hao kumezua hofu kweli kweli miongoni mwa wenyeji wa maeneo hayo, huku baadhi wakihofia kuyanywa wakisema huenda pia yakawadhuru. Baadhi hata hivyo wamepuuzilia mbali wasiwasi huo, wakisema maji hayo ni salama kunywewa, kwani kwa muda mrefu ndio hutumiwa na mifugo eneo hili, ikiwa ni pamoja na ngamia bila madhara. Maafisa wa afya wanatarajiwa kufanyia maji ya kisima hicho uchunguzi wa kubaini ukweli. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.